Leader and President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, to make some few remarks. Your Excellency.
Wanajubilee wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana, asanteni sana. Please take your seats. Thank you very much. Wakenya wenzangu, siku ya leo tuko na furaha kuwa hapa. Tukiwa kwanza twajikumbusha pahali ambapo tumetoka. Miaka 4.5 tulikuwa tumesimama hapa hapa tukiwa twazindua wakati huo manifesto, mpango, mipangilio ile tulikuwa naye kwa taifa letu tukufu la Kenya. Wenzetu wa Kenya, yastahili tu tujikumbushe, na ndio tukianza kupanga mipangilio ya kesho, tufurahie yale ambayo tumeweza kutimiza, na pia tuongeze bidii kwa yale ambayo yamebaki kutimizwa. Wenzetu, wakati tulikuwa mbele yenu wa Kenya miaka 4.5 iliyopita, tulikuwa mbele yenu tukiwa tumetoka wakati taifa letu lilikuwa limetoka uchaguzi, uchaguzi ambao uligawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, uchaguzi ambao ulilete maafa, uchaguzi ambao ulilete umwagikaji wa damu, uchaguzi ambao ulilete uharibifu wa mali. Na tukasema kama Wakenya wakati huo, kupitia serikali ile ambaye ya muungano iliundwa, ya kwamba Wakenya wastahili wapate katiba mpya, katiba ambayo itatuunganisha sisi zote kama Wakenya, katiba ambayo itaondoa mamlaka mengine kutoka rais na ipatie serikali za ugatuzi, katiba ambaye iliwekwa ndio Wakenya tena wasimwage damu. Mimi namshukuru ndugu yangu kwa sababu kwa wakati huu, hata wakati tulikuwa tunasimama mbele yenu, tulikuwa na mzigo mkubwa ambao tulikuwa tumewekelewa mabega yetu, ya kwamba sisi na wengine ndio tulikuwa tumepanga njama hiyo. Lakini badala ya chuki tukasema Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi, badala ya chuki tuchukue nafasi hiyo kuleta Wakenya pamoja. Na tukasema ya kwamba sisi tutaungana na tutatafuta Wakenya kutoka kila kona ya jamhuri yetu, tuje pamoja, Tuungane, tujadiliane, kwa sababu katiba ni maandishi, lakini roho ya katiba ni wananchi. Na kutasema ya kwamba tumeandika vitabuni vile tutafanya, lakini yale ambaye tuwataka ni kutimiza kupitia Wakenya, kwa sababu life is given to a constitution by the people, not by the words. The words we read, but the life comes from the people. And we took an active decision that we are going to bring the people of Kenya together and breathe life into our new constitutional dispensation. And our first mission to be able to achieve that objective was first to accept that we were going to enter into an election in 2013, an election where we said what must be our guiding principle. And we agreed that our guiding principle must first be peace, must first be second, unity. Because with peace and unity, everything else shall follow. With God's guidance, we managed to have a peaceful election in 2013. With God's guidance, we had no bloodshed. And again, with God's Spirit, He breathed life and gave us power to run this country. And I believe that since then, our guiding principles have continued to lead us. And that is why, 4.5 years down the line, my greatest pride is that we have had a government composed of all communities in Kenya, composed of all religions in Kenya, and we have not for a single day struggled over a vision. We have worked together to deliver a united vision. Over and above that, Mwenyezi Mungu akatusaidia tuunde serikali. Na kuunda serikali yetu tukaahidi Wakenya mambo kadhaa. Ya kwanza, wakina mama wa taifa la Kenya hawata tena pata shida au maisha yao kuwekwa hatarini kwa sababu ya kutuzalia viongozi wa kesho. Mungu ametujalia, tumetimiza. Leo hii zaidi ya mara tatu ya wamama wetu waweza leo kujifungua katika hospitali za serikali. Twamshukuru Mungu kwa haya. Tukaahidi taifa la Kenya ya kwamba hakuna tena wakati Mkenya ambaye anaishi Mandera, ambaye anaishi Turkana, ambaye anaishi Kiambu, ambaye anaishi Kisumu ataangamia tena akitafuta government services. Kwa mara ya kwanza kutoka Mungu aumbe dunia yetu ya Kenya, leo hii Wakenya kupitia huduma wapata huduma za serikali pahali walipo. Hakuna tena usafiri Nairobi ndio upate kitambulisho, wapata kitambulisho kwako. Furaha yangu ni safari ambazo nimetembea katika sehemu mbalimbali za Kenya. Ukisikia sasa Msomali ambaye alikuwa ametengwa akisema napata kitambulisho yangu. Tukasema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto tena ambaye atanyimwa nafasi katika chuo kikuu au katika secondary school ati kwa sababu shule imesema ya kwamba wewe mzazi lipa mtihani ndio mtoto aweze apate certificate ambayo itamuongoza. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukafaulu. Tukasema ya kwamba tutasambaza umeme ndio isiwe ati mtoto aone taa lazima afike Nairobi. Leo hii tumeweka karibu mara 2.5 kwa muda wa miaka 4 Wakenya ambao waweza kuwasha stima kwa nyumba yake. Tusipojali ni nyumba ya mawe, ni nyumba ya mbao, ni nyumba ya nyasi, faida ni nyumba ya Mkenya ambaye ana haki ya kupata stima. Tukaahidi ya kwamba twataka kuona ya kwamba tumeongeza na tumeweza kulete mambo yetu ya reli katika kiwango kingine, kwa sababu without adequate means of transportation, an economy, a nation cannot grow. Kwa mara ya kwanza kutoka mzungu akanyange taifa letu la Kenya, leo hii Wakenya wasafiri kutoka Mombasa kufika Nairobi wakipitia reli mpya, na bei ni chini kushinda hata ya kutumia basi au matatu. Wenzetu tukasema ya kwamba tunataka uhusiano mwema na taifa majirani, taifa za Afrika, na tukasema ya kwamba uchumi wa Kenya hauwezi ufike kiwango ambacho tunataka bila wenzetu. Na tukaanza mikutano kila miezi 4 ya kulete taifa ambazo ni majirani wa Kenya pamoja. Kupitia hapo leo Mkenya ambaye ataka kusafiri Uganda, Rwanda au nchi hana haja ya kuwa na pasipoti. Haja ni kitambulisho ambacho kinakuambia wewe ni Mkenya. Leo hii ukisafiri au uko na ndugu au dada yako ambaye anafanya kazi Rwanda, ukimpigia simu ni kama ukiwa hapa Kasarani na unapigia mwenzako yuko Kibera.
Wenzetu, tuliambiwa ya kwamba mkituchagua, ya kwamba nchi za dunia zitatuweka kando. Leo hii na twamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna nchi ambaye haitaki kuja kutembea taifa la Kenya. Leo hii hakuna nchi ambaye haitaki kupokea rais wa Jamhuri ya Kenya. Wenzetu, tuliambiwa ya kwamba serikali ya ungatuzi itakufa kwa mikono ya Jubilee. Furaha yangu leo ni ya kwamba leo hii tuko na magavana 47 ambao hawawezi waseme wamenyimwa hata hela moja na serikali ya kitaifa. Katiba ilitupatia muda wa karibu miaka 7 tutimize ungatuzi. Tukasema hatutachelewa hata siku moja. Na leo hii tukiongea, baada ya miaka miwili na nusu, function zote ambazo zilikuwa zipatiwe serikali za ungatuzi tumewapatia pamoja na pesa ambaye inatakikana.
Naam, ni Rais Uhuru Kenyatta hapo akizungumza katika uwanja wa Kasarani ambapo wanazindua manifesto.